Mbinu ya kumshinda adui, mbinu ya kumshinda adui. Ziko mbinu nyingi sana tunaweza kuzitumia kuwashinda maadui zetu. Ziko mbinu nyingi sana ambazo tunaweza kutumia kuwashinda maadui zetu, ila sio kila wakati mbinu zote tunaweza tukazitumia kushindana, sio kila wakati. Kuna wakati tunaweza tukatumia mbinu tatu, mbinu tano, mbinu moja au zaidi ya hizo, tunaweza tukazitumia kuwashinda maadui zetu. Nataka nikueleze mbinu moja ambayo unaweza ukaitumia kushindana na adui yako, kumshinda adui yako na wewe ukabaki salama. Tukimwangalia Mfalme Daudi kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 21 mstari wa 10 mpaka wa 15, tunakutana na habari za Mfalme Daudi alipomkimbia Sauli akakimbilia kwenye ile nchi ya Gati kwa Mfalme Akishi. Akakamatwa na watumishi wa yule Mfalme Akishi, wakampeleka kwa mfalme. Wakampeleka kwa mfalme. Wakiwa wanampeleka kwa mfalme, wakawa wanasema, je, huyu siye Daudi mfalme wa nchi ambaye walikuwa wakiimbiana wakisema Sauli ameua elfu lakini Daudi ameua makumi elfu? Maanake walijua huyu ni mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo kuliko hata Sauli mwenyewe ambaye alikuwa ni mfalme. Maana wakati huo Sauli alikuwa bado anatawala. Walijua huyu ana nguvu, kwa walijua tukimkamata huyu, tukimmaliza huyu, nchi ile ya Israeli tayari tutakuwa tumeikamata, itakuwa mikononi mwetu. Maana huyu anaonekana ndo hodari, ndo shujaa kuliko hata mfalme, na ndio maana wakamwita mfalme wa nchi. Sasa Daudi alipoyasikia maneno hayo akayaweka moyoni mwake. Alipoweka moyoni mwake akawaza, nitafanyaje ili niweze kubaki salama? Nitafanyaje ili niweze kumshinda huyo adui ambaye tayari nimeshaingia mikononi mwake? Nitafanyaje ili niweze kubaki salama? Nitafanyaje ili niweze kupona? Sasa mbinu aliyoitumia ndo mbinu ambayo nataka nikueleze na wewe unaweza ukaitumia wakati mwingine unapopambana na adui yako. Ukisoma ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao, akakunakuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate yake kuanguka juu ya ndevu zake. Umeona? Akaubadilisha mwenendo wake. Sasa hii ni mbinu ya aina gani? Hii ni mbinu ya kujionyesha kwamba wewe umeshindwa, wewe ni dhaifu, wewe huwezi lolote mbele ya adui zako. Kwa hiyo nataka ujue hili rafiki yangu kwamba wakati mwingine jifanye kuwa umeshindwa kabla ya kushindana. Unapokutana na adui yako, na ukajua kwamba mahali hapa sio pa kupambana, mahali hapa sio pa kupigana, mahali hapa sio pa kukimbia, mahali hapa sio pa unaweza ukaitumia hii mbinu ya kujifanya kwamba wewe umeshindwa kabla ya kushindana. Na hii mbinu inaweza ikatumika sana sana na kusaidia ndoa nyingi sana kwenye familia. Inaweza ikatumika sana kwenye ndoa, kwenye familia. Hii ni mbinu ambayo inatakiwa itumike sana kwenye ndoa, kwenye familia. Wale wenye ndoa, wale wenye familia, tumia sana hii mbinu, itakusaidia wewe mama, wewe baba. Tumia sana hii mbinu. Wakati mwingine jifanye kuwa umeshindwa mbele ya mke wako, mbele ya mme wako. Sisemi kwamba mke wako ni adui yako au mme wako ni adui yako, hapana. Lakini kuna wakati inafika kwenye ndoa, mke anakuwa adui au mme anakuwa adui, mnafarakana kabisa kabisa, mnafarakana, mnafarakana, hamuelewani, hamna mtu anamsemesha mwenzake. Sasa mbinu itakayowasaidia mara nyingi katika kubaki salama na ndoa yenu ni hii mbinu ya mmoja kujifanya ameshindwa mbele ya huyo adui yake, ili aweze kubaki salama, ili aweze kuiacha ndoa yake salama. Jifanye kuwa umeshindwa, kwa sababu mara zingine inaweza ikakujia sauti ndani yako inakwambia unakubali, unakubali kweli, unakubali. Yaani wewe na nguvu zote hizi unakubali kweli hao watu? Ni na uhakika hapa hata Daudi nafikiri alikuwa Kuna sauti zinamjia ndani yake. Hivi wewe utakubali kweli hawa, wewe umemuua Goliati, wewe umeongoza mapambano makubwa? Maana hapa alipomkimbia Sauli alikuwa ameshaongoza mapambano ya vita mengi sana ambayo yalileta ushindi mkuu kwenye taifa la Israeli. Ndio maana akamwimbia Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Kwa hiyo hizo sauti zilikuwa zinamjia ndani yake, zinamwambia wewe usikubali, hawa unawamaliza tu hawa, ulimuua Goliati, hawa sio kitu chochote kwako. Zinaweza zikawa zinakujia hizo sauti zinakwambia usikubali, usikubali, pambana, pigana, we uwezo nao. Lakini rafiki yangu, nataka nikueleze kitu. Sio kila wakati utatakiwa upambane, sio kila wakati utatakiwa upigane. Wakati mwingine unatakiwa ujifanye kuwa wewe umeshindwa, unatakiwa ujifanye wewe huna nguvu, huna uwezo, ili uweze kubaki salama, ili uweze kuonekana mshindi, ili uweze kutoka salama. Na ndio maana unaona mstari wa 14 neno la Mungu linasema, ndipo huyo Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu, basi maana yake ni nini kumleta kwangu? Je, mimi nina haja na watu wenye wazimu, hata mmemleta kiumbe hiki ili aonyeshe wazimu wake machoni pangu? Je, huyu ataingia nyumbani mwangu? Unaona? Kwa hiyo Daudi kwa kujifanya kuwa ameshindwa, yeye ni dhaifu, yeye si lolote, si chochote, imemsaidia yeye kuibuka mshindi mbele ya maadui zake, imemsaidia. Kwa hiyo sio kwamba kujifanya kuwa umeshindwa ndo tayari umepoteza kila kitu, hapana. Na ukifuatilia historia huko mbele, Daudi alivyotoka pale, alienda akajipanga vizuri, alikuwa mtu hodari na ana nguvu, na baadaye akaja akawa mfalme, akaja kuwa mtu mkuu. Rafiki yangu, kuna wakati mwingine utaua ndoto zako na kuua future zako kwa kupambana kila vita. Sio kila vita ni ya kupambana. Vita zingine ziache, usipambane, ili uweze kufikia ndoto yako na malengo yako na kusudi lako. Vita vingine sio vya kupambana, vita vingine ni vya kujifanya umeshindwa ili uweze kubaki salama. Sio kila vita ni ya kupigana ngumi. Vita nyingine kubali kushindwa. Daudi alikubali kushindwa, akatoka mikononi mwa adui zake akiwa salama, na akaenda kujipanga upya, akaja akawa mfalme mkuu. Mpaka leo tunasoma historia yake kwamba ni mtu aliyekuwa mtu mkuu sana, hodari na mahiri, aliyepigana vita vingi sana na kushinda. Kwa hiyo rafiki yangu, jifunze mbinu hii, kukubali kushindwa mbele ya adui zako. Nitaenda kukuombea neema ya Mungu itakayokuwezesha na kusaidia kujua na kutambua adui uliye naye unatakiwa upigane naye kwa namna gani. Kama ni adui unayetakiwa ujionyeshe kwamba umeshindwa kwake, hakikisha unafanya hivyo ili uweze kubaki salama. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba neema yako juu ya ndugu huyu, ukamsaidie na kumjalia neema ya kukubali kusimama kwenye nafasi yake na zamu yake. Anapokutana na maadui zake, Bwana, mjulishe ni mbinu gani anayotakiwa kuitumia ili aweze kushinda, ili aweze kutoka salama. Kama unataka aonyeshe kwamba yeye ni dhaifu, yeye ameshindwa, ili aweze kubaki salama, msaidie Bwana aweze kukubali na kuisikia hiyo sauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote Bwana, ninaomba neema ya kumwezesha kushinda kila aina ya vita anayokutana nayo, kushinda kila mbele ya maadui zake wote anaokutana nao, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen.